Na mtazamaji, je, wajua kuna kijiji kimoja huko Msambweni katika kaunti ya Kwale ambako vijana wameungana na kuanzisha mradi wa kuhifadhi nyoka na hata mamba?
Kuna wale ambao wana vifua vipana kama Kevin Mutai ambaye alitembea katika kijiji hicho na kukusanyia taarifa ifuatayo.
Mwanzilishi wa mbuga hii Hamisi Mwinyi anajulikana na wengi kama Arafat Manyoka katika kijiji hiki cha Mwamanga kaunti ya Kwale, na alianza kazi ya kuhifadhi nyoka mwaka wa 2006. Hapa kuna nyoka wa kila aina, baadhi ya wenye sumu ni kobra na bafe.
Nimejitolea mwanga, yani nimejitolea kufa kupona, yani licha ya kuumwa sijavunjika moyo, na bado naendelea na kazi na bado siogopi. Nimeumwa na mamba, nimeumwa na green mamba, nimeumwa na pafada, lakini pamoja na hayo yote ni kwamba bado shughuli hii naichukulia ni ya kawaida, na zile bado nazichukulia ni ajali, na nina imani kwamba sioni kama ninaweza kuumwa tena.
Hamisi huwatoa nyoka hawa maeneo wanayoishi watu na wakati mwingine hulazimika kuwalipa wanaompigia simu baada ya kuona nyoka.
Mfano, mtu mbuzi yake ya shilingi 4,000 imemezwa na chatu, mimi naweza mpatia shilingi 2,000. Sijamlipa mbuzi, umeona eh? Na pia sijamnunua mbuzi, unaona eh? Lakini sasa nimemuondolea yule hasidi, kwa sababu alikuwa atameza mbuzi yule na alikuwa atameza mbuzi mwingine.
Kuanzia Agosti, nyoka wamekuwa wengi sana hapa Msambweni kwa sababu ya joto na baadhi yao kutoka mafichoni kutokana na mvua ambayo imesababisha mafuriko. Pia kinachochangia ni msimu wa nyoka kupandana.
For example, mwaka juzi ilikuwa ni cobra. Sasa wakati huu niko na python kama 8 zile kubwa ambazo hata moja imemeza mbwa juzi, ndio nimeenda kuichukua.
Aidha, kesi nyingi za mzozo ya wanyama hawa na binadamu huripotiwa maeneo ya Mbuani, Vukani na hata Mwamanga. Pia kuna mamba ambao baadhi yao wamepatikana baada ya kusombwa na mafuriko hasa karibu na mto Ramisi.
Mama akienda kuchota maji anafukuzwa na mamba. Kenya Wildlife Services ndio wanakuja kwetu, wanatuambia, ndio tunaenda kule, tunashirikiana, tunamshika.
Mradi huu umevutia watalii kutoka nchi za kigeni na wa humo nchini. Mradi huu umewapa ajira vijana zaidi ya 15, bali pia zile pesa ambazo hupatikana hapa vijana hawa wanatumia katika kuanza miradi tofauti ya kuwasaidia wenyeji katika eneo hili. Kevin Mutai, NTV, katika eneo la Mwamanga, kaunti ya Kwale.